Kituo hiki cha afya kimejengwa kwa force account, si ndio? Na nimeangalia majengo haya ni mazuri, majengo mazuri. Wewe mjipongeze. Nani amesimamia ujenzi? Nani amesimamia ujenzi hapa kijijini? Nani amesimamia ujenzi kijijini? Msimamizi wa ujenzi hapa kijijini. Njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Wewe ndio unasimamia ujenzi wa majengo haya.
Ndio, ndio.
Wewe ni wa hapa?
Mtendaji wa kata.
Mtendaji wa kata. Unaitwa nani?
Yuda Godwin Martin.
Yuda Godwin Martin.
Godwin Martin. Ndio.
Ndio unasimamia ujenzi huu.
Ndio.
Na kazi yote hii.
Ndio.
Na mafundi wote hawa.
Ndio.
Na pesa haija.
Hamna.
Pesa haija.
Hapana, hapana. Mambo Mambo yote yako sawa.
pesa ya Mama Samia haija. Pongezi sana. Sawa. Mimi nina eneo la milima nakotoka. Nimejua sasa kile kituo changu cha afya cha kijiji cha Uponela kwenye milima ya Ukaguru, ndugu zao sasa ni kituo cha afya Masoko. Kile kimekamilika, tunasubiri vifaa tiba, nyinyi mnaanza. Sasa nimekuja kuweka jiwe la msingi. Mimi nataka nirudi hapa Disemba, kituo hiki cha afya kimeanza kufanya kazi. Kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan aliyenituma. Dedi yuko wapi? Dedi, Dedi, Dedi. Mkurugenzi njoo. Dedi. Kwanza niwapongeze, mmefanya kazi nzuri. Inaonekana kwa macho. Na Yuda nimempongeza. Na wewe nakupongeza. Lakini pamoja na changamoto zote, weka nguvu zako hapa. Disemba kituo hiki kianze kutoa huduma, hata kama ni huduma ya OPD. Nimesema nini?
Huduma zianze kutolewa ifikapo Disemba
Ongea, ongea, ongea.
Tuanze kutoa huduma haraka ifikapo Disemba kituo hiki kianze kufanya kazi.
Asante sana.
Na Masoko hawa saizi hapa wanachoamini wao, kituo hiki ni ukombozi kwao, na ni kweli. Uongo kweli? Hivi kweli wana Masoko watamnyima kura Rais Samia kwa kuwaletea kituo cha afya hiki? Kwa hiyo ndio maana nasema atashinda kwa kishindo, kwa sababu kuna maeneo ya vijiji amepeleka shule ambako hakukuwa na shule. Kuna maeneo kulikuwa hakuna zahanati, amepeleka zahanati. Kuna maeneo hakukuwa na kituo cha afya, amepeleka kituo cha afya kama hapa Masoko. Kuna maeneo hakukuwa na barabara, amekwangua barabara. Lakini maeneo hayo yote niwaambieni tu kwamba sio hapa tu Masoko hiki kituo kinajengwa. Maeneo ni mengi ambako kituo cha afya kimejengwa. Kwa hiyo lakini pia kuna maeneo ambao Watanzania walikuwa badala ya wanafunzi kusubiri madarasa, sasa hivi madarasa yanasubiri wanafunzi.
Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe. Nina maneno mengi sana ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kipekee sisi ni nani? Umeiona hii jiografia ya kata yetu. Hata wakati fulani tulikuwa tunajiona kama ni watu ambao hatustahili, lakini Mheshimiwa Rais ametuheshimisha, ametuona tuna thamani kubwa sana. Ameleta kiasi cha fedha nyingi sana kwenye kata yetu hii ya Masoko. Mheshimiwa Waziri, haya ulioyaona kwa wananchi wakati wanakupokea ni ishara ya kukuonyesha kuwa kura zote za wana Masoko, kura zote za wana Masoko tumezifunga, tumezihifadhi kwa Mheshimiwa Rais. 2025 sisi zote za kwetu tunapelekea Mheshimiwa Rais, na hakuna hata moja ambayo itapotea.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.